Kuja tu utaona Prado. Ya black, kuja kabisa.
Wapi side gani na sikuoni? Si nishafika, iko wapi? Oh, yeah, no.
Sawa.
Ai. Oh, wewe ndio driver wake?
Unatafuta nani?
Si Tom, si ameniambia nikuje kwa hii Prado. Hujui Tom?
Juu ya hiyo story, simu yake inaweza zima. Si unisaidie namba yako?
Sasa itazimaje? Shika.
Ah, good.
Hata amenipigia. Hello? Si mimi nishafika, niko kwa gari, hata niko na driver. Si kwa Prado, si umesema kwa Prado?
Ah, sasa nani alisema uingie kwa Prado? Nilisema hapo kwa Prado, hapo kwa Prado, sio ndani ya Prado.
Kwani hii si gari ya Tom?
Ah, tulia, si uko na namba?
Ah, sasa ukwani wewe
Sasa hata sijalipa mtu wa cab. Ai.
hiyo tutamwekea. Tutamwekea kwanza, ingia.
Nitaingia wapi hapa?
Kwa hii.
Ai. Ai, mimi siingii. Hebu hata weka pesa ya cab kwanza.
Hiyo ndakutumia. Si nimekwambia pesa nilikuwa nayo nimetumia wale watu wetu wako Uganda.
Uganda.
Si
Uganda uko Kenya, Uganda aje?
sio ni rahisi. Una dial tu *235# na pesa imeenda.
Ai.
Flex money transfer siku hizi ni rahisi. Unaweza tuma pesa from Kenya to Uganda. Rahisi hivyo. Unaenda tu kwa simu *235#. Wewe ingia hapa, hiyo mambo ingine sasa tuta
Na cab? Na cab italipwa na nani?
Ah, hiyo ya cab nitaweka. Si niko na namba?
Hii mbona usi unatoa? Tunatoa. Hizi unatoa. Hebu acha nakutoe, mimi ndakutoa basi.
Wow. Wacha kumficha, hata suffocate. Hmm? Hmm. Oh, unataka kupita? Pita. Ah, na ni kazuri haka. Unaona uko na taste. Uko na taste. Taste nayo unakuanga nayo na si ati nini.
Hata hakuna kitu tumefanya, hata amekaa 2 minutes ago.
Oh, ndo amekam 2 minutes ago.
Amefika alafu ukakuja.
Ah. Oh, naona hadi favorite towel yangu iko kwa kitanda. Oh, wow. Hii ndo yeye pia anapenda pink.
Iko tu.
Acha tu ni Oh, hutaki niishike?
Acha ndaenda kuchukulia. Si hivyo.
Ah, hata naona kitanda nilikuwa nimetengeneza but sawa sawa.
Na ni ile nikitoa socks ika nini.
Mm. Oh, ikatoka. Ah, si wacha basi mimi ni change nikuandalie food.
So tu nielewe, nisikie nisikie.
Ah, mimi nakuelewa. I understand you. Wacha nivae dera ndio nikupikie ile favorite meal yako, pilau ama biriani, sawa? Ah, unaweza toka tu ni change ama unaweza kaa tu hapo ni change. Enjoy the view. By the way, utakula maembe?
Eh?
Utakula maembe?
Labda baadaye.
Ah, na apple pia iko hapa.
Baadaye.
Baadaye? Ah, sawa basi. Hata nilikuwa nimekutengenezea juice. Ah, karibu tukaa tu hapa nikupatie juice yako. Nilikuwa nishakuwekea. Kunywa juice.
Naona yako iko wapi?
Ah, mimi sitaki kunywa. Mimi nikunywa.
Oh, we ina ningekugawia.
Ah, mimi niko sawa. Ah, niko sawa. Mm.
Sasa nikunywe.
Kunywa tu. Na by the way, dawa ya panya imeisha. Na hizi panya zimeanza kuwa mingi vile naziona. Hata stilu limeisha. Sina kupikia sina kuosha nayo sufuria. Kunywa juice. So kunywe. Ni nini mbaya? Hutaki kunywa juice? Oh, babe.
Kwa nini unafanya ulikuwa unafanya?
Ni exercise tu ya mkono.
Unahitaji nguvu ya mkono.
Nilikuwa nataka mkono wangu ikuwe flexible.
Sasa mimi wacha sasa naona tu niende nilale basi.
Oh, unaenda kulala?
Yeah.
Sawa, enda ulale salama babe.
Eh?
Lala salama.
Mbona hujalala?
Nilikuwa nakuchunga.
Eh?
Nilikuwa nakuchunga nikiomba.
Basi tuchungane basi.
Si nilikuwa nakuombea?
Tutakaa hivi, si ndio? Mbona unanichunga?
Oh, nilikuwa nakuchunga cause sahi wewe ni the new title holder.
Mm.
Land owner. Hata kuna ka present nilikuwa nimekununulia hapa. Unakumbuka nikikwambia fanaka ukinunua shamba title deed inakuja in 30 days?
Mm.
Ndio hii. Ile fulani ya Athi River, ile shamba fulani ya Athi River.
Huko kwenye wameanza kuuza Kinani.
Ehe, huko.
Oh, ndio imetoka.
Eh, hiyo ni yako.
Oh. Asante.
Mm. Na by the way, unasikia njaa?
Eh.
Kinyozi.
Nini unatetemeka hapa, tutaniangushia simu? Ni nini?
Kinyozi ni nani? Mbona kinyozi anakutext ati anakutumia view once alafu anakuambia view it alone babe?
Sini anatuma styles za nini? Za kunyoa.
Unaniona mjinga, si ndio? Sasa za kunywa anakuambia view it alone babe.
Eh. Si beba, na alikuwa anamaanisha baba.
Unaniona mjinga, si ndio?
Ni
Lucy ni nani? Ati yesterday night was fun. Hiyo ndio hiyo ndio.
Wewe unaongelea Lucy, simu umejificha ushike ya nini?
Sijaribu kunigi.
No, nakuuliza simu yangu umejificha ushike ya nini?
Hapana, nimekupata ukicheat Lucy na kinyozi.
Na mimi nakuuliza sawa sawa, mambo ya Lucy sikatai, lakini simu unajificha ushike ya nini? Si ungeniambia nisaidie password ya simu nitumie. Wewe unajificha, unajua hiyo ni disrespect wewe.
Disrespect na ni wewe unanicheat.
Wewe unajua wewe yani simu yangu yani mimi yani yani sijawahi jua yani huyu ndio mtu niko na yeye kwa maisha yangu.
Yaani no, no. Umekuja kunieka hapa. Umekuja unieka hapa uniaibishe.
Yani mimi niko na yani unaona unaongea nikiongea. Na yani unaongea nikiongea yani.
Unaniaibisha. Tuko kwa simu babe.
Nakuuliza wewe si ndio si tuko kwa simu? Mbona unajificha unashika simu? Mimi ungeniambia tu vizuri nataka kuona simu yako ningekupea.
Mbona una cheat? Nirudishe kwa babangu.
Yani really yani disrespect yani you are such unanishautia nini?
Nirudishe kwa babangu. Nirudishe kwa babangu.
Yani Mungu wangu nilioa nini mtu anakuja kunishautia kwangu?
Sasa huyo ni nani yako kwa mlango? Utanijua wewe. Ah, babe. Ni kina Richi, welcome, welcome.
Hey, hi.
Hi.
Eh.
Hello.
Yes.
Ah, vipi?
Poa sana.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Mko sawa?
Ah, tuko sawa.
Tuko sawa?
My husband.
Sisi.
Umejua tulikuwa tunateremka tukichomoka hivi, tukasikia ni kama kuna makombora kidogo.
Ah, nile ni maombi tulikuwa naomba omba.
Makombora. Ni Hallelujah challenge.
Eh.
Yeah.
Ah, tulikuwa tumeshtuka sana, so tukasema maybe tunaweza check in.
Eh.
Ah, tuko sawa.
Ah, asante sana kwa kutu nini. As we are doing well.
Mbarikiwe.
Ah, all right, all right. Sasa sisi tunaenda shopping kidogo.
Asante. Eh.
Okay.
Ah, sisi tuko.
Tuko sawa sisi.
Okay.
Eh. Haya, haya bye.
Bye bye.
Haya, asante.
Mbarikiwe.
Eh. Haya, asante.
Mkwe salama.
Mmefanya vizuri sana.
Haya.
Shida yako ni gani? Nataka unirudishe kwa wazazi wangu. Mimi sijazeeka bado. Yaani unichukue alafu ukuje ucheat.
Wewe usiwahi nisikie wewe wewe usinishautie.
Nitashout, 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 nakwambia nitashout, nitashout.
Wewe nimekwambia usinishautie mimi we.
Fanya
Ah.
Oh.
My husband.
Mko sawa?
Tuko sawa.
Because we are good.
Okay.
Eh.
Oh, juu nilikuwa nataka unisongeshe gari, ni kama ni block kidogo.
Eh. Nimekublock. Ah.
Tutasongesha bibi.
Sawa, wewe enda umsongeshe.
Ah, wewe ndio usongeshe.
Lakini mko sawa?
Hata my wife atakusongeshea.
Tuko sawa.
Ah, sawa.
My husband atasongesha.
Wewe ndio utasongesha.
Wewe ndio usongeshe.
Wewe songesha.
Kina babe, ujue sina time. 1 hour before mama rudi.
Wanawa.
Eh.
Wanawa hiyo ni time mingi hata nafanya nayo nini?
Oh.
Mi 20 minutes utakuwa umerudi. Mama na
Ah, sawa. Eh, mama narudi.
okay, sawa. Karibu.
Asante.
Yeah. Oh, bro.
Niaje bro?
Uko poa eh?
Niko fiti kabisa.
Uliko na utoke, uliko utoke or something.
Nilikuwa nitoke but kuna ka movie hapa nimeanza tu sahi sahi tu kameniteka manze.
Eh. Oh.
Unajua hii industry ya movie ya Tanzania pia kuna venye imeevolve.
Eh.
Inaweza kuteka kabisa hata ikue. Na malizia tu in 2 hours nitakuwa nimesha nini.
Alafu nichomoke niende. Hata huyu msee ndio huyo ananitext. Kiasi tu.
Hatuna?
2 hours peke yake alafu
Hebu kaa hapo.
nifike hata huyu msee ndio huyo ananitext hapa.
Sasa tutapita basi.
Sasa haina pressure. So unacheki hii?
So huyu ni mama. Huyu nimekuja naye ni mama.
Ah. Na ni coincidence juu hata hii movie na watch ni huyu ni mama wa kambo. Unaona ni step mother. Usikie kubali kuwa step mother. Juu mtoto mdogo, acha niwape background tu kidogo ya hii.
Eh?
Unanifinya sana. Kuna noma?
Ah, tuko sawa.
Oh.
Okay, kiasi. Kiasi sasa ongea. Yo. Si unaona niko na mama hapa, unafaa kutoka.
Ati?
Si unaona niko na mama, unafaa kutoka.
Mama.
Unafaa kutoka huyu dem tutulie tulie sisi, alafu urudi.
Sawa basi. Haina pressure hata. Si unipatie tu kitu kama
Ah, unafaa kutoka saa hii.
oh, sahi sahi. Sawa, dakika moja tu ndio asione kama tumeongea.
Sasa.
Ah, sawa.
So, huyu ni bro. Huyu ni bro ndio alikuwa na watch, alikuwa anakimbia mahali. Alikuwa anakimbia mahali.
Nilikuwa nakimbia mahali eh.
Sasa
Ni venye huyu msee amepiga akasema sasa ni kitu 5 eh? Ah, amesema hata nifike 6.
Eh?
Amesema nifike 6 6 minutes past 8 kesho. So hata unaona hiyo sio emergency sasa.
Bro, toka. Toka.
Ah, cha kidogo hivi ni ku Ai, chichi. Na hii kitu ilianza kaa jokes tu juzi. Ai. Ai, chacha. Au. Bro, unaweza niletea nini? Glasi ya maji kiasi tu bro. Usione kana kutumia vibaya manze, niko mbaya. Ai, chichi. Wa? Kiasi tu manze.
Bro.
Bro.
Hizi ni gani sasa na unafaa kutoka?
Najua but bro nimezidiwa hata. In fact in the next 2 seconds hata naweza shindwa ku
Ah. Tulikuwa tumeongea sasa hizi ni gani? Si utoke. Toka. Ah, hizi ni nini sasa? Si utoke. Sasa basi wewe kama utapumzika hapa nje. Takupumzisha hapa nje. Nakuwekea pilo. Tutokai sana.
Bro, ngoja ngoja, nichukulie shati pale basi. Nichukulie shati tu peke yake basi. Nisaidie shati. Unajua
Unaweza nisaidia kiasi babe? Saidia kiasi hapa. Fungua mlango. Utapumzika hapo. Haya.
Pneumonia. Ai. Pneumonia.
Wengine wanasumbuanga.
Nini?
So,
Bro, ni wewe tu bro. Maze, call za wife yako maze zinataka kulipua simu yangu maze. Anasema your third born amemeza shoka maze.
ah, but kama umekuwa poa, hiyo iko sawa.
Jamani. Mi niko poa. Mm.
Iko sawa kabisa.
Na huku ni kupoa.
Tunajaribu mambo ya Mungu.
Ah, huku ndo kunafanya ukose kunichukulia simu.
Sasa hizo ni gani? Ni lini sijaishika simu?
Aushikangi.
Tumeongea baadaye.
We wacha.
Bora we focus na baadaye nitajibu.
Na nani alikusaidia kumatch hizi colors na hujui kumatch?
In fact most of nini hapa ni mimi nimefanya.
Eh?
Purity alisaidia tu curtains.
Ni wewe kweli? Anyway, nisaidie kitu ya kuchange.
Unataka kuchange?
Eh,
Utavaa t-shirt ama dera?
mpe dera.
Eh.
Mm.
Acha nikupee dera juu naye Purity kurudi huko ni 2 weeks.
Eh, uko sure?
Ah, anawezaje kosa kuwa sure mimi?
Sawa.
Uko na shida ya color?
Ah ah.
Niko na ile chui na ingine iko kinda white.
Hiyo ya chui.
Kwa unataka chui?
Eh.
Saa iko hapa kwa bed. Kuja uchange.
Sawa.
Eh. Iko hapo, enda utaipata hapo kwa bed. Ama utahitaji my help?
Babe, mambo?
Niko sawa. Oh, usha ndio kurudi.
Eh, nimerudi. Tumeambiwa tuta travel kesho. Yeah, so yeah.
Oh, kesho. So uko hapa usiku yote.
Imagine, so do we cook ama take out?
Kama tunaweza toka hata saa hii ama
Oh. Acha nipike tu juu nimekaa na vitu za kupika.
Okay.
Wacha tu nipike. Are you okay?
Niko sawa.
Unakaa ni kama umeshtuka.
Unataka upike sasa?
Kwani uamini nimerudi?
How do I look? Hii si ile chui uliniambia.
Kwisha mimi. Kwisha kabisa. Potelea pote.
Really? Yaani babe unaweza ni cheat?
Ah, kwa nani amecheat?
Tell me it is not what I'm thinking.
It is not.
Don't tell me. Unaniambia nini? Kwani sijionei?
Sasa mimi
Yaani Tom, after everything I've done for you.
Umeniita hata tu.
Rent ni mimi nalipa. Shopping, chakula ni mimi nalipia. Gari ni yangu unaendesha. Na unaleta wasichana kwa nyumba yangu.
Hata mimi unanipea time na kuexplainia.
Uniambie nini?
Huyu ni mtu wa Dan.
Nini? Dan ni nani?
Dan ule apostle.
Anafanya nini kwa nini hayuko kwa Dan?
So Dan si ana travel. So alikuwa hata angeenda ushago lakini hajui country bus. Huyu ni mtu wa mashinani kabisa.
Na alifika aje hapa?
Dan akaniambia I'm just being a good brother.
Pigia Dan simu aniambie hizo vitu unaniambia.
No, I'm just helping.
Mpigie, mpigie.
Tutakumpigia, tutampigia if we go to that extent.
Hauna credit ama nikununulia airtime pia umpigie.
If we have to go to that extent. So si Dan vile amemwacha akamwambia mimi ninaenda safari, atamchukua jioni.
Pigia Dan simu sahi. Wacha hizo vitu Dan nisikie mwenyewe akisema.
Tumpigie. But kuna haja ya kuenda hiyo extend. Juu pia mi atanionaje mi as a brother.
Nimesema hebu mpigie simu. Mpigie simu sahi.
Sasa hiyo ni sasa tu nini?
Hebu rudi hapa, mweke loudspeaker, mweke loudspeaker.
Eh? Sinaweza nini milioni.
Mweke loudspeaker.
Eh, Tom ni aje?
Niko sawa, uko sawa?
Mimi niko poa, uko poa?
Mimi niko sawa. Sasa we uliacha ya wife hapa ukaenda, sasa inaniletea mambo.
Hmm?
Unaona vile uliacha your wife hapa eh?
Hmm.
My wife ako hapa anasema sijui ati ni kaa ni mtu wangu or something.
Ai, hebu acha nikuje.
Kuja hapa juu anaona ni kama mi like ninaweza fanya kitu.
Haina noma. Hebu acha nikaa hivyo. Nakuja hivyo.
Haya.
Sawa.
Yaani hata kama ni mtu mimi ninaweza fanya nini na mtu wa apostle? Mimi naweza fanya nini? Mi vile unaona, mi vile unanionanga hivyo, yani mi naweza really naweza kuwafala aje nilete dem kwa nyumba yetu?
Lakini sasa babe, acha sasa mimi ningejuaje?
Si hata si unaona hata nimempeleka kwa room ya guest.
Hadi mbona so unaona mi naenda 2 weeks alafu nikirudi napata mtu.
Siwezi mpeleka matrimonial.
Sasa ningejuaje?
Si nilikuwa si umenipata nikishika simu hivi nikupigie nikwambie there is a lady here ameletwa. Huyu ni wa kuletwa.
Alafu ako comfortable tu hadi ako na nguo yangu.
Ni hiyo as a brother, as a brother, juu hata wewe ingekuwa ni wewe, mi namsaidia.
Pole basi babe, pole.
Nguo amekuja sijui zimemfinya amesweat, nikasema ah sawa, siaende ajisort.
Sawa. Wacha basi Dan akuje.
Kwa hiyo ah that one ndio hiyo.
Pole.
Ndamfungulia hiyo. Thank God.
Anaitwa Tom.
Eh, niko poa.
Ni aje? Umenitupa bwana siku mingi.
Eh, uko fiti?
Ah, mimi niko poa job kiasi.
Cheza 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 cheza.
Mm.
Ah, it's been long, eh?
Haina noma. Eh, shughuli hapa na pale.
Yeah, my wife here.
Hai,
Sasa
Yeah.
poa sana.
tumekaa sana kabla tuonane tena.
Hey,
Yeah.
You good?
I'm good.
So tuta oh, so,
Wacha niweke kitu ya kunywa.
Hii ni gani ya Tom? Hii ni gani?
So this is your wife.
Ah, how are you?
Hi.
I'm done.
Leteni.
Pleasure.
Kwani hamjuani?
No, I'm done with whatever it is I was doing. Ndio kufika hii mtaa yenyu sasa.
You're done with work?
I'm done with work.
Sana.
Ah, thank you very much.
So najua pia Dana ako na haraka kwa sababu ana kesho. So hiyo trip, the trip you are going.
Ah, hiyo I think tutaifanya kesho.
Eh?
Wacha tuipostpone kesho, nitoke tukisha kunywa break hivi kitu kaa 10.
Utoke huku 10.
Nitoke huku 10.
Na nguo unajua ana nguo ya kuchange.
Hii shati ni mpya, nimeivaa mara moja.
Yeah.
Iko poa.
Yeah, bro.
So naweza waonyesha where you sleep.
Yeah, sure. Unaweza nionyesha mahali tutapumzika?
Sawa.
Ni wapi hapo unaenda? Unakaa tu.
Si nilisema hivi.
Umesema wapi?
Sasa unataka nifanye?
Oh, ndio anakuita, unataka uone hiyo mahali mnataka kumlale. Mnataka mlale.
Hapa ndio mtalala.
Ah, this is good. This is good.
So feel at home.
Thank you.
I'm worried that the bed, unajua pia ni hii ni 3 by 6. So juu mwezi toshea mmoja hata anaweza spend the nini is spacious, the three seater there.
No.
Babe, watu wawili hawezi toshea.
Mi naona unajua three, nini ni hawawezi eh hawezi eh wacha pia yeye aone the three seater.
No, this is good. Si ndio babe? This is good. Me, I think this is okay. This is okay.
Unaweza ona ni nini hiyo unafanya? Wewe unakubali mlale hapo. So wewe unataka mlale pamoja, unataka ulale na yeye. Yeye anakuita babe, anakuita babe, anakuita babe na una smile.
Na niko kwa position yenye ninakaa vibaya. Na wewe je?
Mimi niko na nini?
Awe.
Wewe unakuwa na mtu anakuita babe alafu anakwambia tunaweza.
Unaniweka na
Kwani
Ana sema I think yeye anaweza spend hapa kwa kiti, ana feel kutoshea, hawezi toshea pale.
kwa nini? Kwa bed.
I think hata mimi wacha tu nikae kwa hiyo nini kwa kiti.
Ana eh?
Kama hataki bed wacha hata tunaweza kaa hapa. Me, I think we are good.
Unajua wanani confuse kwa sababu yeye ana prefer the bed, yeye anasema kiti pia iko sawa na anataka kila mtu akue comfortable.
Lakini sasa kiti aje babe na ni wageni?
No, mi si mimi, si mimi. Mi I think basi uamuzi ni wenu.
Iko sawa, me I think wacha tujue vile tutafanya. Ndio sasa ka tutatoshea bed tukam tukaa hapa kwa kiti. Mi sioni shida hapo.
Yeah.
Yeah, me I think we can do bed.
Okay, ni sawa basi. Si basi babe tuende tulale.
No, they can do bed. Eh?
Si tungeenda hivi ndio tupumzike.
Yeah. So
Oh.
Thanks for the accommodation, man.
Bro,
babe, uko sawa?
niko sawa.
Na si tulale? Ingi tulale.
Acha sasa niombe, naomba.
Oh, basi tuombe pamoja, ombesha.
Aya, hiyo undersort. Sasa ndakuombea.
Sawa.
Wanacheka nini?
Na si watu wako stori zao babe.
Wewe si wanakatisha maombi. Wanakatishia maombi. Hii ndio kitu nilikuwa nakataa ukisikia nikisema watu juu maneiba wanatusikiaje wakicheka cheka wanataka kulala.
Sasa babe watu na kwani babe upendi wageni? Hao wageni wamekusumbua.
Hiyo cheke cheke hapa, usicheke cheke hapa.
Okay, umefurahi na historia yao.
Usicheke.
Eh, na si basi tupige si stori zetu tucheke pia.
Umefunga mlango? Umefunga mlango kama uko sure?
Nilifunga mlango.
Ah, sikuona ukifunga.
Uko hebu confirm basi.
Ngoja ni confirm. Unacheka nini? Bro, unafunga mlango.
Kiasi, kiasi Tom.
Unafunga mlango ya nini?
Kiasi.
Kiasi kiasi kiasi. Bro, unafunga mlango kwa ya nini sasa?
Sasa ningedu nini?
Si hapa mnafaa kulala ikiwa open.
Aje.
What are you hiding? Mna hide nini? Bro, nakuleta hapa uniokoe, unaanza kufanya nini hiyo?
Sasa mama, unajua naishi mama na kuprotect ya ndoa, alafu unaongea ongea hapa vile unataka.
Mama wa nani? Hakuna bro, hamwezi kuwa mnacheka hiyo alafu unafunga mlango ya nini? Mlango inafaa kulala iko open. You have nothing to hide.
Mama, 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 mama akuje.
What are you hiding?
Mama, ni wewe nasaidia, ni wewe nasaidia.
Hakuna kitu itafanya. You go, in fact, toka uende. Toka uende. Huwezi nichukulia demu yangu.
Ala.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Namaanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao. Lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation, sijui ulale kwa hoteli, sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi. Na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudoze. Ni sawa? Tuseme hujui videographer mngori, eh? Hapa hapa utapata videography services. Ukiwa kwa station yako pale kwa booth, mtu wangu, unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tunawa access. Modifier Music Africa prices zake ni low mtu wangu, yani tukiongea hivi hata sijui labda kaa imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai, call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker hizi si ni zile mnaonaga Wasafi, eh? Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu hapa. Alafu si tunakupatia psych bro, si tunakupatia psych si kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na Madale wewe, acha mambo msanii.